Hongera sana Steve kwa tukio la leo.
Nakushukuru sana.
Na watu wameona mengi leo, mmefanya harambee, lakini mama pia akapiga simu. Una lipi la kuambia Watanzania?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kikweli kitendo alichofanya kupiga simu katika hafla hii kubwa ya kutimiza mwaka mmoja wa shughuli yake ni kitendo cha kiungwana. Leo ameonyesha yeye ni rais wa vitendo, ni rais mwenye kujali jamii zote, rika zote. Huyu ndio Rais Samia Suluhu Hassan tunaomfahamu, ni mchapakazi, hodari, ni mtu ambaye anajituma, lakini anajituma kwa ajili ya Watanzania kuwahudumia na kuhakikisha Watanzania wa rika zote tunapata huduma iliyo bora, na huduma bora ni kati ya wananchi na serikali kama tutaamua kushirikiana kuijenga nchi yetu.
Sawa, imetangazwa pale itakuwa ni tukio endelevu kila mwaka.
Ndio.
Mtakuwa mna namna hii ya kuwapa zawadi kama ilivyotokea ama kuna namna nyingine maboresho itakuja?
Mwakani haitakuwa tena mkoa wa Dar es Salaam. Mwakani tutaenda Mwanza. Unakuja tena mwaka ujao tutaenda Kilimanjaro. Unakuwa mwaka ujao tutaenda, kwa hiyo tutakuwa tunazunguka hatua kwa hatua. Nia kwanza ni kutanua wigo, kwa sababu makundi haya ya walemavu hawapo mkoa wa Dar es Salaam peke yake. Wapo katika mikoani huko, wapo makundi ya walemavu. Kwa hiyo usishangae tukatoa pasi hata kwa nyinyi ndugu zetu waandishi, tukaenda kukusanya kijiji kule mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kila mwaka mwezi wa tatu umeshana tarehe 19 tutakuwa na shughuli ya makundi ya walemavu, kutoa msaada, kushirikiana nao, kuongea nao na kundi zima la Mama Ongea na Mwanao.
Itahusu walemavu tu?
Linahusu makundi mbalimbali. Mlemavu, kipofu ni mlemavu, mtu ambaye ana, yani walemavu wapo katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tutadili na hayo makundi yote.
Yaani watu Huenda hizi zikawa salamu sasa kwa shirikisho la muziki kwamba Steve mnayemwona hafai ameweza kufanya hili.
Unajua siku zote kuku ukimwona anatembea hivi unaweza kumuita mchafu, ukimwona kaalisha hivi unaweza kumpiga, lakini kuku mzuri kwenye harusi, au sio bwana? Na ndio maana hakuna chakula ambacho kina mlinzi kama kuku. Kuku ana mlinzi, ujue, ujipakulii. Hata hiyo harusi ya kitajiri vipi, ujipakulii. Kipapatio utapewa, kwio utapewa, hadi shingo utapewa. Inaweza kawa mimi ni kuku tena wa harusi, sio yule wa mtaani, lakini wenyewe wanataka kuku wa wapi? Wa mtaani. Kazi yangu ni moja tu, nataka waniamini. Nataka waniamini watu wa industry yetu ya muziki. Tujenge industry, tusijenge majungu, tusijenge hatuelewani mimi na Juma na Hamisi. Maana hapa tunachogombania sisi waliofanikiwa na wasiofanikiwa. Wasiofanikiwa wanaojua muziki wamekaa wanapiga butwa hivi wanakoloma. Waliofanikiwa nao wanapiga mayowe. Sasa hili sio jambo jema kidogo. Nimewaambia tu sijiuzulu. Na wala sitoki.
Salamu ziwafikie, eh?
Sijiuzulu na wala sitoki.
Vipi?
Na nia ya kuendeleza industry ya nchi hii.
Vipi wakikutengua wao? Maana wana kikao tarehe 21.
Mahakama ipo, asante. Yaani mti wenye matunda unapigwa nini?
Unapigwa mawe.
Sasa kwa nini unaniuliza eti kwa nini wanakupiga? Huu ni mti wenye matunda, lazima ufanyaje? Wewe unataka kuongelewa vizuri tu kila siku, lazima uongelewe na mabaya. Yesu alikuwa na mipango. Yesu mwenye njaa alikula, au sio? Kipofu aliona, aliyekufa alifufuliwa. Dakika ya mwisho si mtu akatumwa yadi akanunue misumari, wamsulubu nani? Kwani Yesu alikuwa mjinga kupaa peke yake? Alikuwa anaona hawa watu hawana mipango. Dakika ya mwisho na mimi nitapaa peke yangu tu, nitaona hawa watu hawana mipango. Lakini kujiuzulu, wataongea we kujiuzulu, no. Hapa kazi kuendelea mbele kama anavyosema Mama Samia, na kazi zifanyaje? Ziendelee. Na sisi tunasema na mziki ufanyaje?
Uendelee.
Uendelee.
Sawa.
Tuache majungu, tuache nani simpendi, tuache nani nampenda, tuungane kuwa kitu kimoja. Turudishe heshima ya mziki, tusirudishe heshima ya mziki ya mtu mmoja mmoja, turudishe heshima ya industry ya mziki. Hakuna, nimesikia mambumbumbu wakiwa wanasema oh, anaujua mziki, haujui mziki.
Yes, of course.
Wewe umezaliwa ulijua kama kutakuwa kuna tukio hili?
Hapana.
Kila mmoja amezaliwa amekutana na matukio, na ndio maana kuna shule ili utolewe nini? Ujinga. Kwa hiyo na ndio maana mimi ninakaa na watu wanaojua mziki ili ni ujue nini?
Mziki.
Mziki zaidi. Mimi nimeanza kuimba miaka hiyo, wao wengine wako Kisarawe, wengine wako Morogoro, wengine wako Mikese, wanauza mua mwekundu na wanjano. Sasa watashindana vipi na mimi? Mimi naujua mziki.
Okay.
Naujua mziki. Hapa ajiuzulu mtu.
Okay. Nadhani hawa ambao wanakupinga ni wale ambao wanapenda maendeleo ya mtu mmoja mmoja, ni si ambao wanapenda maendeleo ya wote.
Baki inapoelekea kila mmoja anataka maendeleo moja. Ili tujenge industry ya kweli ni mshikamano. Leo hii wale wa Nigeria wameshikamana, wameitangaza mziki wao duniani. South Africa kila nyumba ukiingia Tanzania wameshikamana wale kutengeneza mziki wao wa Tanzania wa South Africa. Na ndio maana mpaka leo sisi tupo kwa Mazoba tunamlipa DJ hela nyingi wa South Africa aje apige hapa nyimbo.
Yeah, for sure.
Anakuja kulipa hapa nyimbo. Lakini sisi tuna ma DJ wangapi kiboko hapa?
Tuna madj hapa wanabadilisha CD mpaka kwa meno, mbona wapeleke South Africa? Saa ya ukombozi ni sasa. Mi kama Mtikila, twendeni mbele.
Sawa bana Steve.
Simjui.
Ah.
Rais.